Mateka, mateka, usizidishe mapenzi ukanipa yote, mimi mateka huru. Usizidishe mapenzi ukanipa yote, mimi mateka huru. Mateka, mateka, ah.
Mateka, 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 huru. Mateka, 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 huru.
Mateka, mateka wewe, mateka, mateka huru, usiweke kisasi. Mateka huru wewe, usiweke kisasi. Mateka we, mateka, mateka wewe, mateka, mateka, usizidishe mapenzi ukanipa yote, usizidishe mapenzi ukanipa yote, mimi mateka huru. Usizidishe mapenzi ukanipa yote, mimi mateka huru. Mateka, mateka, ah.
Mateka, mateka, mateka.
Haitaki mambo.
Oh, vipi Aisha?
Sawa.
Safi.
Mzima.
Mzima bwana.
Mwenzangu umepotea.
Kawaida tu mshirikishi za maisha.
Mwenzangu mbona kuficha mkono? Mtupeane basi.
Ah, mimi bwana.
Umeoa? Haya bana.
Haya poa.
Shoga yangu mambo.
Poa, vipi?
Safi mishe.
Safi tu mama.
Safi shoga yangu, nimekutana nayo na Isaac. Ametapakaa mikono yote damu.
Kweli.
Ndio hivyo. Kwa hiyo wenyewe mtajijua na mapenzi yenu.
Mateka, usizidishe mapenzi ukanipa yote, usizidishe mapenzi ukanipa yote, mimi mateka huru. Usizidishe mapenzi ukanipa yote, mimi mateka huru.
Nahisi kama nisoma naye mwaka mmoja sana yule maskini wewe. Maskini ya Mungu sana, unapendeza sana mrembo. Umekuwa mzuri sana. Ah, samahani. Hapa kijijini mimi ni mgeni lakini nilikuwa namuulizia mzee mmoja hata mzee Amon. Sijui unaweza kuwa unamfahamu Cutie. Unamfahamu? Yes, ni vyema kama ukinipeleka kwake, maana na shida naye kubwa sana. Lakini kabla ya yote Cutie, napenda kuuliza. Ah, mbona upo kijijini sasa hivi na wakati tulisoma na ulikuwa una kitu kizuri sana cha kuweza kuongoza jamii?
Nilikosa.
Mbona maisha yako yanasikitisha sana? Kwa sababu gani upo kijijini? Halo?
Wapi? Kumbe ni huku. Huku nilipotokea. Okay, basi kwa wenzetu. Umesema ndio huko eh? Sasa kijijini kumebadilika sana maisha ya huku. Sijui kwa nini. Sawa. Ni pazuri. Nashukuru kupafahamu, lakini nilikuwa naomba mimi niweze kwenda nyumbani. Nimepapenda. Kwa hiyo swala kunielekeza naomba liendelee kesho kwa sababu nimechoka pia. Kwa hiyo poa, asante sana.
Haya, karibu tena.
Haya, mtoto naomba. Asante. Chukua. Sawa, cutie.
Haya.
Mimi nikutakia jioni njema, lakini kesho nitakupigia simu. Jitahidi kuwa hewani japokuwa mtandao kijijini kwa muda ambao nimefika nimeona kama unasumbua.
Haya, sawa.
Okay, basi poa.
Haya, karibu tena.
Hapo. Nimependa mazingira haya. Ni mazingira yenye upepo mzuri wa kuvutia. Panafaa sana. Lakini cutie, licha kupata ada, kwani kupata fadhili? Kwani sio kama kuishi kijijini wakati una elimu nzuri?
Uwezo wa wazazi wangu.
Cutie, mimi nataka kujua kitu kimoja katika maisha yako. Ni mwanamke ambaye nakufahamu tabia zako tukiwa kutoka shule. Na kujua ulikuwa mstaarabu sana darasani. Ni mwanamke ambaye ulikuwa unavutia kila mtu. Naomba unipe nafasi hiyo. Nahitaji nikabidhi moyo wangu. Napenda wewe mwanamke wa maisha yangu. Please, naomba nikubalie. Lakini pia wazazi wangu wana pesa. Tunaweza kwenda kuishi ambao sehemu yoyote ambayo tunataka sisi, kuliko kukaa na mtu ambaye hana malengo anayo.
Hapana, sidhani kama nitaweza kukaa.
Naomba unipe nafasi ya moyo wangu. Na shida ya kuishi nawe sana kitu. Hivyo nitavumilia yote ambayo unapitia, lakini pia nitakubadilisha maisha yako.
Mateka we, mateka, mateka wewe, mateka, mateka, usizidishe mapenzi ukanipa yote, usizidishe mapenzi ukanipa yote, mimi mateka.